Kwa wakuu wa vitengo ambao mmejitambulisha, lakini wenzangu wajumbe wa timu ya afya ya mkoa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa Dr. Boniface Kasululu, ndiye mganga mkuu wa mkoa huu wa Songwe. Kwa hiyo kwa wageni karibuni sana. Karibuni sana katika mkoa wa Songwe, lakini karibuni sana Tunduma. Tumekuja leo kwa jambo moja mahususi, kufanya uhakiki na tathmini ya ubora wa takwimu za huduma za afya ambazo tunazitoa. Eneo la takwimu ni mojawapo ya nguzo kuu za mfumo wa utoaji huduma katika nchi. Tunapozungumzia health system kwa maana ya mfumo, ziko nguzo kuu sita. Ziko nguzo kuu sita. Nguzo ya kwanza kubwa, tuko hapa kwa lengo la kutoa huduma. Service delivery ndio nguzo ya kwanza. Kwa hiyo unapojiona kwamba umeajiriwa na kukubali kufanya kazi katika sekta ya afya, sekta hii ni sekta ya huduma, service oriented. Jambo moja kubwa, huduma. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Kwa ni mambo gani ambayo yako ndani ya nguzo hiyo mnatakiwa kuyafahamu na kuona namna gani mnayasimamia. Lakini nguzo ya pili, tunaposema huduma za afya, na kwa mwananchi wa kawaida atafika hospitali, atamuona daktari, atamuona sijui nesi, lakini mwisho wa siku atapewa huduma, labda ni kujifungua, atasaidiwa kujifungua, lakini mwisho wa siku atatakiwa kupata labda dawa. Kwa hiyo nguzo ya pili ni dawa. Nafikiri zaidi ya 90% ya wateja wetu tunaowapokea hawatoki bila kupata dawa. Kwa nguzo ya pili ni dawa pamoja na bidhaa za afya kwa ujumla. Tunaposema bidhaa za afya tunaongelea vifaa tiba, tunaongelea supplies na kadhalika. Kwa hiyo kama wasimamizi, hususan nyinyi CHMT na uongozi wa hospitali, yani kilichokuweka hapo ni kusimamia mfumo kwa nguzo zake. Kwa kwenye eneo la dawa yako mambo mengi, lakini eneo la tatu ni human resource. Nguzo ya tatu ni watumishi, kwa sababu hizo huduma au hizo dawa nani anazitoa, si ndio? Kwa hiyo watumishi, ni muhimu sana. Ili tuweze kufikisha huduma kwa wananchi, lazima awepo mtu aliyesomea kutoa huduma hizo, ndio sisi tulioko hapa. Nguzo ya nne na ya muhimu sana ni rasilimali fedha, kwa maana ya financing ama health financing. Ndio maana hapa tutaanza kuulizana maswali, makusanyo kwa mwezi kiasi gani, makusanyo kwa mwaka kiasi gani, tunapokea fedha kiasi gani kutoka serikali kuu, tunapokea fedha kiasi gani kupitia MSD kwa ajili ya dawa na vifaa tiba na mambo mengine. Lakini mifumo ya bima, NHIF, CHF zinafanyaje kazi, kwa sababu ndiyo nguzo. Yaani wewe ukikaa hapa alafu huwezi kuzungumzia mambo hayo, bado unakuwa hujaelewa kwa nini uko hapa, kwa sababu hizo ndio stori za kila siku. Akija mtu anasema nipe taarifa, hizo ndio taarifa ambazo tumekuwa tukitoa. Masuala ya pesa, ni lazima tukusanye fedha ili tuweze kupata dawa, ili tuweze kutoa hizo huduma tulizozisema katika nguzo nyingine. Nguzo ya tano tunasema ni health information, taarifa, na kwa maana nyingine takwimu. Utafanya yote, lakini kama huna taarifa, hauna uthibitisho kama umefanya kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Hauna uthibitisho kama umefanya nini? Umefanya kazi. Eneo la taarifa, kwamba mwezi huu tumeona wagonjwa wangapi, labda OPD, mwezi huu akina mama wangapi wamepata huduma ya kujifungua, si ndio?
Sasa ukiwa huna hizo takwimu, mwisho wa mwezi usituambie kwamba bana nimefanya kazi kubwa sana. Inchaji wa leba yuko wapi? Yaani usiseme bwana mwezi huu kwa kweli tumefanya kazi kubwa wakati huna nini? Huna taarifa. Daktari uko pale OPD, daktari uko kitengo sio cha macho, kitengo cha nini? Huna mandate, hauna haki ya kusema mwezi huu nimefanya kazi kweli kweli kama hauna nini? Hauna taarifa ambayo inatuonyesha, kwa sababu kazi iliyokuweka hapa si ni kutibu, kuona wagonjwa, si ndio? Sasa lazima utuambie umeona wagonjwa wangapi. Kwa hiyo taarifa ni kipimo cha kazi. Takwimu ni kipimo cha nini? Cha kazi. Sasa kwa kuwa ndio eneo ambalo limetuleta, labda nimalizie la mwisho afu nitarudi. Nguzo ya sita ni governance, uongozi. Ni nini? Ni uongozi. Kwa kutambua hilo, ndio maana kwenye mfumo mzima wa uendeshaji wa huduma za afya, nikizungumzia ngazi ya mkoa, miongozo ikaandaa utaratibu wa kuwepo timu maalum ya usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya mkoa. Nimesikia wanavyojitambulisha, kuhakikisha kwamba zile services zote zinazotolewa huku chini kuna watu wanatakiwa wazisimamie, watoe ushauri, watoe maelekezo, wafundishe ili ziweze kutolewa vizuri. Unapozungumzia habari za dawa, mfamasia lazima awepo, masuala ya uuguzi, muuguzi mkuu yuko pale, maabara, mmejitambulisha kama mlivyojitambulisha. Hizo hazikuja kwa bahati mbaya, zilikuwa designed ili kutekeleza, ili kuhakikisha hizi nguzo nilizozitaja zinatoa huduma kwa malengo ambayo yamewekwa kama zilivyotajwa. Ukishuka ngazi ya halmashauri ni hivyo hivyo, na ukienda kwenye ngazi ya kituo, hasa vituo vikubwa kama hospitali, ni hivyo hivyo. Yaani zimeshuka namna hiyo. Unasema msimamizi na mratibu wa huduma za maabara mkoa. Ukishuka kwenye halmashauri unamkuta msimamizi na mratibu wa huduma za maabara ngazi ya halmashauri. Ukishuka kwenye hospitali utamkuta inchaji wa nini? Wa maabara, sawa? Kwa hiyo inakwenda hivyo. Kwa hiyo hiyo yote ni governance. Kwa hiyo katika nguzo hizi sita na ambazo kimsingi kwa mwaka huu tumejipanga kuangalia namna ambavyo tutazisimamia ni katika maeneo haya ya hizi nguzo sita. Ni maeneo ambayo tunayaishi, shughuli zetu zote tunazifanya, ukizitafsiri ziko within, lakini we are not specific kwamba kwenye eneo la commodities tumefanya nini, kwenye eneo la service tumefanya nini, kwenye eneo la fedha tumefanya nini, kwenye eneo la takwimu tumefanya nini. Hicho ndo ninachomaanisha. Sasa tunarudi kwenye eneo la taarifa, kwamba kama huna taarifa huna haki ya kusema. Yaani huwezi kutuambia katika hospitali hii matatizo makuu yanayoongoza mnayoyashughulikia ni yepi kama hamna nini? Taarifa. Kwa lazima mvute taarifa zenu ziwaonyeshe kwamba matatizo makubwa katika halmashauri yetu kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unakuwa na courage ya kusema dokta. Na hiyo ndio kazi ambayo unatakiwa kuifanya kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya mwaka, bila kuombwa, bila kuagizwa. Hilo ni jukumu ambalo unatakiwa ulifanye. Taarifa. Umuhimu wa taarifa. Kuwa na taarifa, na hapa tutazungumzia kipengele kimoja tu pengine cha wagonjwa ambao wanapatiwa huduma, lakini pia na matatizo ambayo yanaongoza. Taarifa hizo ndio zinatuonyesha kwamba workload au ukubwa wa kazi wa kituo chako ukoje. Maana yake tunafahamu kwa kuangalia hizo takwimu kwamba hapa mtumishi atakapoingia hawezi kukaa chini mpaka anafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo kwa takwimu hizo peke yake zinatuongoza kufanya distribution ya watumishi, kwamba hapa panahitaji watumishi wengi zaidi kuliko hapa. Kwa maana ya takwimu ni hiyo, kwamba takwimu zinatufanya Tuweze kupanga. Leo hii tunafungua vituo vipya. Tunapofungua vituo vipya lazima tuangalie uwezekano wa kuwa na watumishi, uwezekano wa kuwa na wateja wengi kiasi gani, tupeleke watumishi kiasi gani. Lakini mnavyoanza takwimu zinatuambia, lakini takwimu hizi ndio zinatufanya tujue matatizo yaliyopo katika eneo lenu. Kwa kupitia takwimu unatakiwa mjue bana, sisi Tunduma tunasumbuliwa na tatizo moja, mbili, tatu. Lakini huwezi kusema kutoka kichwani. Kwa lazima pia muwe na tabia ya kutumia takwimu. Kila mwezi mnavuta taarifa, mnaangalia, mnakuwa na kitu cha kusema. Lakini takwimu kila mwaka tunakwenda kwenye mipango, ndio zinatuongoza wakati wa kufanya mipango na budget. Ndio zinatuongoza serikali iweze kutenga fedha kiasi gani kule bohari ya dawa, si ndio? Kwamba bajeti ya fedha, bajeti ya dawa kwa Tunduma ni kiasi gani tuitengee ruzuku ya serikali kuu. Haiji hivi hivi, inakuja kulingana na takwimu za wagonjwa ambao wamehudumiwa, takwimu za wagonjwa ambao wamepatiwa nini, huduma. Kwa hiyo serikali imewekeza sana kama mnavyoona kwenye miundombinu, majengo, hospitali. Mkoa huu ulikuwa hauna, miaka mitano nyuma tulikuwa tuna hospitali katika halmashauri tatu, nafikiri tulikuwa tuna hospitali katika halmashauri mbili, hata ya kwenu ilikuwa hamna. Lakini kwa miaka hii mitano tuna hospitali sasa, tuna vituo vya afya, tumepata fedha nyingi sana kwa ajili ya vifaa tiba. Tunashukuru hata watumishi kama hivi wanaajiriwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo deni kubwa tulilobakiwa nalo ndugu zangu ni kwenye ubora wa huduma. Kwenye ubora wa nini? Wa huduma tunazozitoa. Hilo ndio deni ambalo sisi kama watoa huduma tunalo kwa serikali na kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tuko hapa, mganga mkuu wa mkoa pamoja na timu ya afya ya mkoa tumeamua kuja kwanza kuleta message hiyo kwamba kwa mwaka huu 2025 tumejipanga kusimamia haya maeneo ambayo nimeyataja yote sita, kwa sababu hatuwezi kusema lipi ni muhimu kuliko jingine. Ukiniuliza lipi ni muhimu kuliko jingine, mimi nitasema lile namba 6, kwa maana ya nini? Ya uongozi. Haya mengine yote kama hatuna leadership, kama hatuna watu wa kusimamia, haiwezi kwenda kaka, hayawezi kwenda. Kwa kama utaniuliza eneo la muhimu kuliko yote katika hizo nguzo sita ni nguzo namba 6 ya governance. Kwa nyinyi CHMT, waganga wakuu wa halmashauri na timu zenu, lakini management za hospitali, mkilitambua hilo, tunaweza tusimalize changamoto zote, lakini kwa sehemu kubwa tunaweza kumalizana nazo. Na kwa sababu maisha ni process na maboresho pia ni process, siwezi kusema kwa siku moja yataisha afu hayatajitokeza tena. Ndio maana tupo kwa sababu kila siku tunadili na nini? Na changamoto. Kwa hiyo mimi niwaombe na nyinyi mtuunge mkono kubeba msimamo huo. Pale ambapo hamfahamu, mjitahidi hata kusoma tu. Kazi yetu sisi ni kuwafundisha, ni kuwasaidia, kuwaongoza, lakini na kila mmoja anapaswa kujiendeleza binafsi. Kwenye profession tuna ile tunaita continuous professional nini? Development, CPD. Yaani hata katika tu huduma zile za kutibu na nini, ukishamaliza udaktari, lile ni jambo moja. Those are the basics ulipewa kule. Ukija huko kwenye field unakutana mambo kibao. Kwa hiyo sheria zimeelekeza kabisa kila mtaalamu ajiendeleze binafsi kwa kusoma. Sio lazima urudi tena chuoni. Vitabu viko vingi, including wagonjwa, including maisha tunaoishi hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo Dr. Luvanda pamoja na timu yako tumekuja kwenu halmashauri ya mji wa Tunduma kwa ajili ya kazi hiyo ya kupitia takwimu zetu, na kwa sasa tutaangalia takwimu za kipindi cha Oktoba mpaka Disemba mwaka 2024. Yako mengi tutajifunza, lakini wito wetu tunataka Baada ya zoezi hili tutakalolifanya, tumepanga kupitia vituo 8 katika hizi siku mbili. Tunataka baada ya hapo tuondoke na mpango kazi wenu wa kwenda kumalizia vituo vilivyofanya nini, vilivyosalia katika halmashauri, na iwe ndani ya muda mfupi. Na kwa kuwa tumesema sasa tumeamua kulisimamia moja kwa moja kama tulivyokuja, kwa mwaka huu hatutataka kusikia kwamba tumeshindwa kufanya, kwa sababu ni kazi ambayo haihitaji gharama, ni ya kwenda kukaa kwenye kituo, na bahati nzuri vituo vyenu viko ndani ya umbali mfupi ambao unafikika. Kwa hiyo tupate hilo ndani ya muda mfupi isiyozidi mwezi Februari. Kwa yale ambayo mtakuwa mmejifunza kupitia sisi, tunaamini mtaendelea. Lakini zoezi hili tutalifanya mkoa mzima. Maanake baada ya hapa wiki ijayo tutagawanyika kwenda kwenye halmashauri nyingine. Na tukimaliza hii tutarudi tena kwa ajili ya eneo jingine. Kama nilivyosema tumeongelea nguzo ngapi? Nguzo 6. Kwa hiyo tutakuwa tunacheza nazo hizo kwa mwaka huu. Kwa hiyo ningeomba na nyinyi mjaribu kujiorient na kufahamu mambo ya msingi ambayo mnatakiwa myafanye. Sawa sawa ndugu zangu. Basi wakati naanza sikuwatakia heri ya mwaka mpya kwa sababu ndo tunaonana. Naomba niwatakie heri ya mwaka mpya sasa. Wewe Esther unashika nini? Au wewe huitaki?